Good news nyingine kubwa kutoka kwa Marioo, Bongo Flava Superstar, anaweza kutembea na kifua mbele ndani ya mwaka 2023 kwa sababu tu ya milestone kubwa ambayo ameipiga kupitia streams kibao ambazo amezipata via Boomplay Music Tanzania. Well, this is big kwa Marioo ambaye ameshare kupitia Instagram yake kwamba kwa sasa amekuwa miongoni mwa wasanii Afrika kujumuisha katika ile Golden Club au unaweza kusema Gold Certified artist kupitia streams za Boomplay. Amefikisha mpaka sasa hivi streams milioni 100. That's 100 million total streams on Boomplay, Marioo kama solo artist kupitia Boomplay Tanzania. Hii ni jambo kubwa sana. Kwa nini? Yeye mwenyewe ameandika hapo chini, ameandika "I'm so grateful, without an EP, without an album, nimeweza kufikisha of course 100 million streams," akimaanisha kwamba hana ile extended playlist, hana EP, lakini pia hana album, lakini pia Marioo hana mixtape, umeona bana. So ni singles tu ndo zimeweza kumfikisha kwenye hiyo level ya kupata streams milioni 100 via Boomplay. Kwa hili tunasema hongera sana kwa Marioo. Amekuwa msanii ambaye anatoa singles na zinafanya vizuri sana. Talk about singles kama Bia Tam. Bia Tam ni miongoni mwa rekodi ambayo imefanya vizuri sana not only kwenye digital platforms. Hapa tunazungumzia kwenye radio play, video yake pia online, at the same time imefanya vizuri mtaani.
Yes, kinachosubiriwa kwa hamu kutoka kwa Marioo ni EP au album kutoka kwake, na alitangaza pia kwa mashabiki wake kwamba wategemee kukutana na hicho kitu. So haya ni mafanikio makubwa kwa upande wa yeye na wale ambao wamekuwa wakisupport muziki wake, kwa sababu bila kuwa na album wala EP na ameweza kuingia Golden Club sio jambo dogo. Tunaona watu wakitoaga album tu kwa sababu streams zinakuwa ni nyingi, basi anapata nafasi ya moja kwa moja, lakini kwa Marioo imekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo wasanii wengine wana kikubwa cha kujifunza. Tunaweza kumuita yeye ndo king wa new generation. Tuandikie maoni yako kupitia SamMisago TV.